Kila linapotajwa jina la Ibrahim Traore, mamluki na wazandiki kutoka Francophone, Amerika na Ghuba ya Uajemi hujikuta katika jakamoyo na mishemishe kutaka kuupindisha ukweli. Hutikiswa na kishindo cha kukubalika kwake na watu wa rangi nyeusi, sio Wanabukinabe tu, bali hata mataifa jirani, ukanda wa Sahel, Afrika Mashariki na Kati, na pia ukanda wa maendeleo ya kusini mwa Afrika SADC, pamoja na kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo sifa za Captain Traore zimewafikia na walio wengi huzisikia duru za sifa na uongozi wake wa kuwajali na kuwapenda watu wanyonge wa Burkina Faso, na ndizo zimewavutia wengi na kuweka shauku kutaka kumfahamu zaidi kamanda huyu na mwana mapinduzi Captain Ibrahim Traore, kama sio kuonana naye macho kwa macho. Captain Ibrahim Traore amedhihirisha kuwa ni kiongozi jasiri, mwenye maono na asiyemwoga, na ukikutana na raia wa hali ya chini wa Burkina Faso atakwambia furaha yake kwa mtawala wa sasa aliyejiinua na kumtoa kitini Henri Damiba baada ya kula, kunywa na kujisahaulisha, huku akipora mali za wazawa na kuwanufaisha wazungu katika mikataba kandamizi, unyonyaji na uongozi wa kifisadi. Utashi na manufaa ya Kamanda Ibrahim Traore umechora mstari mwembamba kwa wananchi wa Burkina Faso, na sasa huwezi kuwaongopea kuhusu utajiri wa rasilimali zao, na sasa wanajua upi wizi na upi sio wizi, upi uongozi mzuri na upi haukuwa uongozi mzuri. Traore ameongoza kuwa mfano, hata kuweka rehani maisha na uhai wake ili kutetea maslahi ya wazawa, hasa wanyonge. Amefuta tozo na utitiri wa kodi za kinyonyaji zilizoanzishwa hapo kabla, na sasa anaiweka Burkina Faso katika ramani ya baadhi ya nchi chache barani Afrika ambazo wananchi wake wana furaha na viongozi wao. Japo changamko la raia wa Burkina Faso kwa rais wao kipenzi Ibrahim Traore ni mkuki moyoni kwa mabeberu na mabepari pamoja na washirika wake, pamoja na simanzi na makovu yote yaliyoachwa na wanyonyaji kwa Afrika. Burkina Faso kupitia uongozi wa Ibrahim Traore unafanya kazi ya kurejesha viwango vya maisha ya watu wake na kuikomesha hali duni iliyoasisiwa kimkakati ili kuwakandamiza wazawa na wanyonge. Alhamisi ya tarehe 3 Aprili mwaka 2025, rais huyu kijana na mwanamapinduzi amezindua mradi wa usimikaji mfumo wa kiulinzi na usalama kwa lengo la kuwalinda na kuhakikishia usalama wananchi wa Burkina Faso. Hivyo inamfanya Captain Ibrahim Traore awe gumzo na kutajwa katika viunga vyote na mitaa ya Afrika nzima kwa umahiri na uthubutu wa maamuzi magumu ya kiongozi. Hata hivyo, inaaminika kuwa wapo baadhi ya viongozi, hasa wale wanaojiita viongozi wa mataifa makubwa na yenye nguvu ya kiuchumi duniani, abadan hawawezi kuupenda ukombozi huu wa kifikra na kiongozi wa Ibrahim Traore, na wanakaa nyuma wakihesabu mapungufu na makosa au mabaya kidogo ili kuona tu Afrika na watu wake wanaendelea kutawaliwa na watu wa tabaka la ngozi nyeupe, ili hali uhuru waliutema na kuuacha kwa nguvu za Mwafrika. Mapema juma lililopita, Ibrahim Traore wakati wa uzinduzi wa ufungaji wa mfumo wa kiusalama na CCTV kamera katika miji yote ya Burkina Faso alirejelea msimamo wake kuwa mataifa ya nje, hasa wazungu, wafahamu kwamba alfajiri mpya inawezekana kwa watu wetu na Burkina Faso waliokuwa wanaijua Na kuichezea sio hii. Ibrahim Traore anaishi maono yake, hazungumzi matakwa yake, bali anatembea kwa maono makubwa kwa faida ya watu wa nchi ya Burkina Faso. Na sasa yupo kwenye utekelezaji kabambe wa kiusalama wa kufunga kamera za usalama katika miji na viunga vyote vya nchi ya Burkina Faso zitakazofanya kazi masaa yote 24 katika siku 7 za juma. Huu ukiwa ni mpango wa kitaalamu utakaoendeshwa na teknolojia ya kisasa ambao utaibadilisha kabisa Burkina Faso na kuifanya iwe salama, kupunguza uhalifu na kuionyesha dunia kwamba viongozi wa Afrika ni werevu na wabunifu. Mafanikio ya kimiundombinu kwa Burkina Faso ya Traore ni kusadifu kwamba yamechochewa na upendo wa kweli kwa watu wengi na ukweli wa kauli semayo, sauti ya wengi ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Na huu ndio mwonekano wa mitaa na njia za mitaa ya miji mikubwa ya Burkina Faso, taifa ambalo lilipigwa vita na fitna za watwana na waungwana wenye vinasaba na Ufaransa na baadhi ya makoloni yake ya Francophone. Huu ni mtihani mwingine mgumu kwa rais ajaye wa Burkina Faso baada ya utawala huu wa kijeshi wa mwanamapinduzi Captain Ibrahim Traore. Je, atawafanyia kipi kipya wa Burkinabe wapate kumkubali na kupenya katika mioyo yao sawa sawia na Captain Ibrahim Traore? Tukutane tena katika sehemu ijayo. Mimi ni Kasoli Elias na hii ni BMTV Tanzania.